Mambo ya udeputy. Naambia hapa ni kwa Jacaranda, mupende musipende, mutapewa. Hiyo mtapewa ni kiti yenyu. Tuweke mwingine tena, tuangalie tabia yake, kama ni mbaya tunang'oa. Mr. Speaker, leo nimeona makosa yenye William Samoei Ruto, pole, makosa ya Rigathi Gachagua bana, sijui Ruto anatoka na kiroho gani. Evidence yenye imepelekwa pale 11, evidence moja 3 hours, 3 hours evidence moja. Mimi nilikuwa nasikia tu Orengo akisema your brother die and soon and suitable the death. Orengo, yani nilisikia kisongo yenye Orengo alikuwa bwana. Kama wewe ni mtu wa Siaya uko hapa, jipigie makofi. Sasa leo ndio tuliona wale wasomi. Kama uko na mtu wako pale, jua kwenyu, mtafute shule watu wasome. Nimeona wakili wengi ike, tuongee ukweli bwana. Leo nimeona Orengo akiongea, Gachagua amekuwa hapo, Rigathi Gachagua, nikaona picha ya Rigathi Gachagua, nikaona picha ya Paul Muite, nikasema bas, hii imeenda, hii imeenda. Yaani Paul Muite aliweka macho tena Rigathi Gachagua wallahi bilahi, sio uongo, hiyo ni ukweli niliona bwana. Kama James Aggrey Orengo Unyamayanga Orengo Kwach Orengo bwana, watu wa Siaya munasemaga ati Orengo hakuna kazi anafanya. Leo nimejua kumbe kuna kazi ya Orengo, sio gavana bwana. Pale ilikuwa kizungu nani, lakini pande moja wakili, naomba kuna yenye inatupiwa inatupitia kizungu ikuwe mingi kidogo, muchanganye na Kiswahili. Ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya nakuja kwenyu, nyinyi ndio mutaki Rigathi Gachagua. Ukweli yenye iko, ingekuwa tisaini Jaluo anateswa penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wa Mount Kenya munadanganyana, mupendi huyu mtu wenyu. Ati Jaluo Raila Amolo Odinga anateswa, kama hatuna evidence kama alishinda ama hakushinda, na tunatokanga na je yenye tukunayo kwa mkono atiende ndati ya mchana yende zekani. So ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker, ya mwisho nikimaliza, Mr. Speaker, nimeona hii mambo ya udeputy inaleta zuguzugu. Hii mambo ya udeputy president inaleta uzuguzugu. Lakini Mr. Speaker, allow me to say this
In English.
In English, no problem. Today I will try. My fellow Mr. Speaker, allow me to call my brother Nuru Okanga, just come around.
Continue to your mother and get out.
Just come, just come. A minute too. Just come, just a minute. So, Mr. Speaker, nilikuwa namaanisha hivi, Mr. Speaker. Hii Kenya Hii Kenya kuna kitu mtu alisema na ilinidunga. Mr. Speaker, itabidi niongee. Mr. Speaker, kuna watu wasomi hii Kenya, na nitaongea kwa media bila uoga. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu ni wasomi. Mimi sijasoma, naamuka asubuhi, najua vizuri sijasoma, naenda kufanya nini? Kutafuta. Umesoma, uko na degree, umesoma Kisungu tu, this go and time where those, unatembea nayo, unatembea nayo. So wenye kuna bahati, sijasema kuenda shule sio mbaya, lakini wenye wamesoma wengine ni wajinga. Kwa nini nasema hii, Mr. Speaker? Kwa nini nasema hivi, Mr. Speaker? Mtu amesema vizuri at thinking capacity mwenye amesoma na mwenye hajasoma is too low. Yeah.